Alhamdulillah, alhamdulillahi alhayy alladhi la yamutu wa la yafna, alqayyum alladhi la yusma illa bima samma bihi nafsahu wa la yukna, alaziz alladhi la yadnu ilayhi illa man adna, alwahid alladhi huwa ilahun bikulli ma'na, العدل الذي خلق الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. أحمده على الإسعاف بما علمناه من شرائه وألهمناه من القراطع، حمدا يكون بمزيد نعمه سببا بموجبات الحمد، وأسهله العفو عن الاقتراف الحاطئة والحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من رك من توحيد شربه وثق بتحميد لسانه وقلبه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المقدام ورسوله الكمكان ونبيه الإمام وصفيه الحمام، أرسله مأمورا بالأنباء الأعلام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبعث منهما رجالا كثيرا والنساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ikhwan, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma, mmiliki wa ardhi na mbingu na vilivyomo, pamoja na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni nami kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bitabi awamira, kwa kufata maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kufata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa tutafanya hivi moja kwa moja, takunu minal faizin, tutakuwa ni wenye kufuzu au kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwan, insha Allah hotuba leo yetu itakuwa tunazungumzia tauba, namna gani ya mtu kuomba tauba ama kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ibn adam ata'u, kila mwanadamu ni mwenye kukosa, kila mwanadamu anafanya madhambi. Lakini akasema wa khairu ata'ina, hakika ya wabora ya wale ambao wanakosa, wale ambao wanamkosea Mola wao, walio wabora ni wale ambao wanafanyaje? Wanakimbia kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala naye katika Qur'an anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba ya kisawasawa. Wakati tunapoongelea tauba, tunaongelea kwamba ni yule mtu ambaye amekiri makosa yake na akawa tayari kuachana na yale makosa. Huyu ndiyo ambaye tunasema kwamba anaomba tauba, kwamba amejutia makosa. Lakini ikiwa kama haujajutia makosa wala haujatambua makosa yako, hakuna vile utasema kwamba unaomba tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa huwa alladhi yakbalu taubatan an ibadihi, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anakubali tauba, anakubali msamaha.
Kwa waja wake, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehea makosa au madhambi ya waja wake pale wanapokuwa ni wenye kumkosea. Wa ya'lamu ma taf'alun, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala sio kwamba wakati unapokosa na ukaenda kuomba msamaha kwamba yeye hatambui kwamba ulifanyia makosa. Yeye anajua yale yote ambayo tunayafanya. Yale tunayafanya kwa siri Allah Subhanahu wa Ta'ala anayatambua, na yale ambayo tunayafanya katika dhahir pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anayatambua. Kwa hivyo sio kwamba wewe unapokwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ukawa na fikra kwamba labda yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatambua yale makosa ambayo uliyofanya, kwamba hajui kwamba ulimkosea. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi, anayajua yale yote makosa ambayo mwanadamu anayafanya na anayaelewa yale yote mema ambayo mwanadamu anayafanya. Kwa hivyo unapokuwa ni mwenye kukosa, ni vyema wewe rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni Ghafurur Rahim, anakubali msamaha ama anasamehea yeyote yule ambaye yuko tayari kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ambayo ilikuja kwa Anas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakul, kwamba yeye huyo Anas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake anasema nilimsikia Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, qala Allah Ta'ala, ni katika hadithi al-Qudsi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ibn Adam, enyi wanadamu, innaka ma da'awtani warajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, ikiwa mtanijia mimi kunitaka mimi ni wajibu katika yale makosa ambayo mmeyakosea, munataka mimi niwasamee madhambi yenu, niwasamee makosa yenu, ikawa utanikujia mimi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ghafartu lahu, hakika kwa yule ambaye amemwendea Allah kutaka msamaha, kutaka Allah amsamee, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anamsamea madhambi yake katika yale ambayo alikuja nayo. Ikiwa umekwenda kuomba msamaha katika madhambi makubwa, hayo makubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Kama umekwenda kumwomba msamaha katika madhambi madogo, ni hayo madogo ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukusamehe. Kisha akasema wala ubali, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hajali katika yale makosa ambayo uliyafanya, kwamba huyu nikimsamehe itakuwa hivi na hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajali katika kusamehea, hajali kwamba kuna kitu kitapungua kwake ikiwa atakusamea madhambi yako. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu, hajali katika hali yoyote ile. Mja atakapokuendea katika hali ya kumtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe, basi yajidullaha, atampata Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni Ghafurur Rahim, yeye ni msamehevu, anasamehea madhambi kwa wepesi sana. Na akaendelea akasema, ya ibadi, ya ibn Adam, enyi wanadamu, lau bala'ta dhunubuka anana samai, laiti madhambi yenu yatakuwa ni makubwa mfano mpaka inafikia katika bingu, yani ni mengi mpaka yanafika katika bingu. Thumma astaghfartani, kisha ukaniomba mimi msamaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa madhambi yako ni mengi mpaka yanafikia katika bingu, lakini ukatambua kwamba umefanya makosa, umemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala madhambi, kisha ukarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtaka msamaha, ghafartu laka, Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja atakusamehea madhambi yako. Kwa hivyo haijalishi makosa ni aina gani ama ni mengi kiasi gani. Kwa hivyo hata kama makosa yako yanafika katika bingu, wingi wake yanafika katika bingu, lakini ukarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukajutia katika yale ambayo umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utampata Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehea pasi na kujali. Anaendelea akisema katika hadithi, ya ibn Adam, enyi wanadamu, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya, na ikiwa nyinyi mutanikujia na madhambi ambayo yanafanana na ya ardhi, yani ukubwa wake ni mfano wa ardhi. Umefanya madhambi, katika kuona kwako madhambi yako ukajua ni makubwa kwamba labda yanafikia ardhi. Thumma lakitani, kisha ukaja kwangu ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kisha ukaja kwake ya Allah subhanahu wa ta'ala, la tushriku bihi shay'an, hali ya kuwa haujamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, latautuka bikurabiha maghfiratin, basi Allah subhanahu wa ta'ala pia naye atakuijia kwako wewe katika kukusamehea madhambi yako. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kama vile vile alivyosema katika Qur'an, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehea madhambi yote, lakini madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hataki kusamehea ni dhambi la shirki. Shirki ndiyo dhambi kubwa sana. Shirki ni dhambi la dhulma, kama alivyomwambia Luqman kumwambia mwanawe, ya bunayya la tushriku billahi inna shirkan la dhulman adhiman, ewe mwanangu, Luqman anamwambia mwanawe, la tushriku billahi, usifanye shirki kumshirikisha Mola wako, inna shirkan la dhulman adhiman, hakika shirki ni dhambi na ni dhulma iliyo kubwa sana. Ni vipi iwe ni dhulma? Kwa nini iwe shirki ni dhulma? Ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kakuumba wewe, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anakupatia uwezo wa kupumua, kutembea na kufanya kila kitu. Chochote ambacho unakipitia na kukifanya katika ardhi inatoka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo itakuwa vipi leo wewe yule ambaye anakusaidia katika hali zote, kisha ukaenda kumlilia mwingine, ukaenda kumtegemea mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukanyenyekea wa ta'ala. Kwa hivyo shirki ni dhulma, kwa sababu utakuwa unamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, anakufanyia yote ambayo yanapatikana katika maisha yako. Unatembea, miguu yako haihitaji mafuta, hauhitaji petroli, macho yako yanaona, hayahitaji nini betri ya kuonyesha mwangaza, mdomo wako unaongea, haihitaji betri ya kuweka sauti, masikio yanasikia. Hii yote ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo vipi wewe utarudi umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kukupatia neema zote hizi? Kwa hivyo ndio yeyote yule ambaye atafanya shirki, basi moja kwa moja atakuwa amefanya dhulma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ya ibadi, enyi waja wangu, laiti mtanijia mimi katika mimi kutaka msamaha kwangu mimi, na hali ya kuwa madhambi yenu ni mengi, lakini ndani yake hakuna shirki, moja kwa moja nitawasamehea madhambi yenu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasamea, lakini kuna masharti ili wewe upate kusamehewa madhambi yako. Sio kwamba tu bora ukiomba basi utakuwa ni mwenye kusamehewa. Kuna madhambi ambayo lazima yawe na tauba, utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni madhambi makubwa, na yale madhambi madogo madogo yanafutika labda kwa kusali tu, Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi, kama vile alivyosema Mtume Allah subhanahu wa ta'ala, as-salawatul khams, kwamba swala tano, ikiwa mtu atakuwa anaswali swala tano, ikiwa utaswali alfajiri kisha ukaja ukaswali adhuhuri, yale madhambi madogo ambayo umeyafanya kutokea asubuhi mpaka adhuhuri yanafutika kwa swala ya adhuhuri. Na ukiswali adhuhuri kisha ukaja ukaswali na alasiri, yale madhambi madogo Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehea. Kwa hivyo kuna yale madhambi madogo madogo yanasameheka pasi na wewe kuomba msamaha. Hata Mtume akasema pindi mtu anapokuwa anashika udhu wake vizuri, wakati anapokuwa anashika udhu, basi huwa madhambi yanatoka katika mwili, kila katika yale maji yanapodondoka kutoka katika mwili wake, basi huwa yale madhambi pia yanadondoka namna hiyo. Lakini madhambi makubwa ni lazima urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutubia, lazima utubie kisawasawa. Na anasema mwenye kusema ataubatan nasua, tauba yenye kusihi, tauba yenye kukubalika ni alla tauda ila dhanbin, ni mtu asirejee kufanya madhambi ya yale ambayo ameyafanya. Hiyo ndio toba yenye kukubalika. Kwa hivyo katika masharti ya wewe kukubaliwa tauba yako, kwanza ni utambue ile kosa ambayo umemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala.
Utambue ni kosa gani umemkosea Mola wako. Pindi utakapoitambua hiyo kosa, kisha uwe ni mwenye kujutia katika yale makosa ambayo umemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana, ikiwa wewe utakwenda kuomba toba, lakini nafsi yako haijajutia yale makosa ambayo umeyafanya, nafsi yako haijajutia yale madhambi uliyomkosea Mola wako, basi hiyo toba yako haina nguvu. Kwa hivyo ya pili ni wewe kwamba ujutie katika yale makosa ambayo umemfanyia Mola wako, kisha uweke azma kwamba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hautaweza kurudi kufanya yale madhambi tena, hautarudia kutenda yale makosa tena. Kwa hivyo ukishakuwa na haya masharti matatu, kwanza umejua makosa ambayo umemkosea Mola wako, pili ukajutia katika yale makosa, tatu ukawa na azma kwamba sintarudi kufanya yale makosa tena, basi utakapolia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakaporudi kwa Allah ukanyenyekea ukaomba kisawasawa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukusamehea madhambi yako. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ya ibadi alladhi asrafu ala anfusihim, ewe mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waambie umma wako ambao ni waja wangu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi asrafu ala anfusihim, wale ambao wamezifanyia israfu nafsi zao. Israfu kivipi? Ni wale ambao wamezama katika madhambi, wamefanya madhambi mengi sana, wamemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sana. La taknathu min rahmatillah, waambie ewe Muhammad, hao waja wangu wasikate tamaa katika rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu hafai kukata tamaa akaona labda amefanya madhambi mengi sana, mji labda mji inamzomea kwa sababu ya makosa yake, kwa sababu ya madhambi yake, amejulikana kwamba yeye ni mtu wa madhambi haya na haya. Kwa hivyo akaona kwamba amefanya madhambi mengi, akawa amekata tamaa kwamba hatorudi kwa Allah, kwa sababu kuna baadhi ya watu pindi wanapoona kwamba wamezama katika maasi, wamezama katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huwa wanaona hakuna haja ya wao kurudi tena katika ibada, wanaona hakuna haja ya wao kurudi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kwa sababu wamemkosea zaidi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufikishie sisi ujumbe akituambia, la taknathu min rahmatillah, enyi ambao mmezifanyia israfu, mmezikosea nafsi zenyu kwa kufanya madhambi mengi, musikate tamaa kwa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehea madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye huruma, anawahurumia waja wake. Kwa hivyo ikiwa wewe utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa umenyenyekea, basi utampata Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu, atakusamehea madhambi yako. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghama liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi masabil hurar. Ibadallah, na wahusieni kwa mara nyingine na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda wale waja wake ambao wanamuomba. Anasema, innal ladhina yastakbiruna an ibadatihi sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika ya wale ambao wanakuwa na kibri, hawataki kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawataki kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atawadidimiza katika moto wa Jahannam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, atbi sayyi'atin hasanatin tamuha, ikiwa wewe umefanya makosa, umemkosea Mola wako, ukagundua kwamba umemkosea Mola wako, fa atbi sayyi'atil hasanatin tamuha, Basi katika lile kosa ambalo umelifanya, fatisha jambo jema. Ikiwa umemkosea Allah, basi angalia jambo jema aina gani unaweza kulifanya. Tamuha, lile jambo jema litakwenda kufuta lile kosa. Lile jambo jema utakalolifanya itakuwa ndo sababu ya wewe kusamehewa yale madhambi. Kwa hivyo usiwe ni mwenye kukata tamaa, usiwe ni mwenye kujilaumu katika makosa au madhambi ambayo umemkosea Mola wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda wenye kumuomba, anapenda wale wenye kunyenyekea kwake yeye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema iliyopokewa kwamba Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akileta istighfar kila siku, asubuhi mara 100 na jioni mara 100. Ama katika riwaya zingine ni mara 70 70. Analeta istighfar. Istighfar yani kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Huyu ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekwisha kusamehewa madhambi yake, ambaye ameahidiwa pepo, lakini bado anaomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tunakosa usiku na mchana. Kuna madhambi mengine hatuyajui, tumeyafanya lakini hatujui kwamba tumeyafanya ni madhambi, na kuna yale ambayo tunajua kwamba ni madhambi na tumeyafanya, labda kwa kughafilika, labda tumefanya kwa ujeuri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukubali msamaha. Hajali kwamba umemkosea mara ngapi, lakini mradi wewe unarudi kwake, unamuomba katika yale makosa na ukajutia makosa yako, utampata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye hajali kabisa, yeye hajali katika yale makosa ambayo umemfanyia, bali atakuwa ni mwenye kufanyaje? Kukusamea madhambi yako. Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, man lazima al-istighfar, hakika ya yule mtu ambaye atakayedumu katika kuleta istighfar, yani saa zote ulimi wake inaleta istighfar, wakati wote analeta istighfar, ja'ala Allahu lahum likulli amin faraja, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yule mtu mwenye kudumu katika kuleta istighfar, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia katika mambo yake mazito yanakuwa mepesi. Ni msamaha unaomba kwa Allah, lakini duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia mambo yako kuwa mepesi. Walikulli dhikin makhraja, na ile dhiki ambayo unapitia hapa duniani, basi Allah pia Subhanahu wa Ta'ala anakuondoshea. Kisha akasema warazakahu min haythu la yahtasib, yule mtu mwenye kuleta istighfar kwa sana, basi anapata riziki katika njia ambayo yeye mwenyewe hatoelewa, ataipata kwa urahisi. Japokuwa utafanya kazi, utashughulika, lakini hautatoa jasho sana kama yule mtu ambaye aleta istighfar. Na istighfar ni miongoni mwa adhkar, ni miongoni mwa utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwenye kuleta istighfar kwa sana, moja kwa moja huyo anamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, yeyote yule ambaye anamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sana na yule ambaye hamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo yule mwenye kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ndio mtu hai. Lakini yule ambaye amdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mfano wa mayit. Kwa hivyo tumdhukuru Allah, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha katika makosa ya aina yoyote, katika madhambi ya aina yoyote yale ambayo tumeyafanya, mradi tu tujutie katika yale madhambi ambayo tumeyafanya, mradi turudi kwa Allah hali ya kuwa tumejutia, kama alivyosema mshairi kwamba hiyo kujutia katika yale madhambi ni kwamba usirejee kutenda yale madhambi, kama vile inavyokuwa vigumu kuchukua maziwa baada ya kuyakamua kutoka katika chuchu ya mnyama. Baada ya kukamua maziwa kutoka katika chuchu ya ng'ombe au mbuzi, itakuwa ni vigumu kuyaregesha yale maziwa kupitia katika chuchu. Hauwezi ukayaregesha yale maziwa. Kwa hivyo ugumu huo ndo vile vile iwe ugumu kwako wewe kuregea kufanya yale madhambi ambayo umetubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama utarudia labda ni kwa kusahau, kwa kuteleza pasi na wewe kujua, lakini usidhamirie kwamba utarudia kufanya yale madhambi. Ikiwa una dhamira kama hiyo, basi ya tauba yako si ya kusihi, tauba yako haikubaliki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ataubatan nasua ni an la tauda ila dhanbi. Toba yenye kukubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kuwa na makusudio kwamba haturudia kufanya madhambi. Na Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wakati ambapo unapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimuombe tu, bali uwe na matarajio, Mema katika yale ile dua ambayo unaomba. Isiwe wewe unaomba dua lakini hauna matarajio kwamba Allah atakusamehea. Lazima uwe na matarajio, uwe na hiyo hope kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atanisamehea. Kwa hivyo ukiwa na hiyo imani kwamba Allah atakusamehea na ukamuomba, basi moja kwa moja msamaha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mwenye kuyapata. Wakala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma anil khulafa'i rashidun Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da'a din. Rabbana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ya muyassir kulla asir yassir 'alaina kulla asir fa taysir al-asir 'alayka yasir. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla anta taj'al hazna idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalam.